Vigezo vipi mmeviangalia leo kumpata Shubila? Maana naona kulikuwa na kazi kweli, wengi walikuwa bora kiukweli. 10 wote walikuwa bora.
Ni kweli 10 wote walikuwa bora, na nadhani tulijaribu kuangalia, wanasema the full package, kuangalia mtu kwamba je, kwenye career ambayo anataka kuifanya anafanya nini, uwezo wake wa kuongea, uwezo wake wa kutembea, muonekano wake. Tulikuwa tunamwangalia pia kwenye interview, tulifanya interview majaji siku kadhaa iliyopita. Kwa hiyo tumewahoji mambo mengi. Kwa hiyo hapo kuna wakati jaji anakuwa mmoja anaamua kwamba kuchokoze kidogo kuone kama unahimili mikiki mikiki. Kwa hiyo yote haya wameyapitia, na kwa kweli kitu ambacho kilitokea ni kwamba majaji walikuwa wanajaza pointi zao. Tunahakikisha tuko very transparent. Tunamuonyesha kila mtu, bwana huyu kampigia hivi kura, huyu kampigia, lakini mwisho wa siku matokeo ni haya. Tumekubaliana, nashukuru majaji wamekubali, walikuwa hawana shida, ingawa nilishawaambia mwanzoni tumeshapiga kura, ni kuangalia tu matokeo, sio ya kuanza kulalamika.
Kweli. Tayari Shubila ametangazwa kuwa mshindi. What next?
Well, kwanza kabisa inabidi aanze kujiandaa. Maandalizi ni makubwa sana kwa sababu anaenda kushindana kimataifa. Pili, mashindano yenyewe ya kimataifa yanahitaji afanye vitu fulani fulani. Bahati nzuri wengi waliokuja kwenye kambi wamekuwa ni watu ambao tayari wana project zao, lakini inabidi hiyo project aifanye vizuri, aitengenezee vizuri video, aieleze kimataifa, na mwisho kabisa inabidi ajiandae kisaikolojia. Watu wengi hawajui, lakini hiyo ni sehemu muhimu sana. Na muda hautoshi. Mara nyingi sana mashindano, kwa sababu inatakiwa kila mwaka unaanza upya, ina maana kwamba unabidi uwe na huo muda, kama ni miezi kadhaa unamtayarisha, anakuwa anaenda, lakini ana kazi nyingi. Mara nyingi sana warembo wakishashinda taji wanafikiri kwamba angalau na siku mbili ya kulala, lakini hana hata hizo siku moja ya kulala.
Na bado hatujafahamu rasmi atafanyika wapi kwa mwaka huu.
Hatujafahamu ndugu yangu, sijui kwa nini wamechelewa sana kutangaza, wamechelewa.
Wamechelewa sana.
Kwa hiyo tukishafahamu tutatangaza na sisi, na naweza nikaahidi kwamba Ayo TV mtakuwa wa kwanza kujua.
Tutashukuru sana.
Asante sana.
Ukitaja tu Miss Universe unamwona Flaviana Matata, unaona baadhi ya wengine ambao wamefanya kitu kizuri kwenye career hii ya urembo. Lakini kingine pia wame maintain kuwa na tabia njema ambazo hamna skendo, hamna nini. Wakati fulani jana alikuwa anazungumza na timu ya waandaji wa Miss Universe walikuja Ayo TV ofisini, wakasema nyinyi pamoja na mambo mengine yote urembo, lakini huwa mnazingatia sana nidhamu. Natamani kusikia kama mnaweza kuhandle hii, na tunafahamu unaweza ukamfundisha mtu nidhamu akiwa kambini, akishatoka huwezi kumcontrol. Lakini mnawezaje kuweza kuwafanya wakina Flaviana na wengine wote ambao wamepita kwenye mashindano Lilian tumeona wasiwe na skendo?
Nadhani jambo muhimu ni kuwalea. Mimi nasema hivyo kwa sababu unajua sisi katika jamii yetu ya Kiafrika hata dada analea, shangazi analea, mjomba analea, jirani analea. Kwa hiyo sisi tumeichukulia hiyo kwamba ni ulezi. Kwa sababu mara nyingi, na umeongea vizuri, mtu anaposhinda taji, anapotoka kwenye jamii, ile jamii pia inampotosha. Inaanza kumwambia wewe bwana superstar, sasa kuanzia leo inatakiwa uvae hivi, ule hivi, ukutane na mtu fulani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumweka vizuri, ni kuendelea kumlea. Kuna wakati tunagombana huko ndani, kama hivyo nyumbani mnajifungia, mnasemana kidogo, lakini ananyoka. Lakini ya pili ambayo ni muhimu nadhani ni kwamba huwa tunajitahidi sana kuwapunguzia vishawishi. Kwa hiyo mara nyingi wakati mrembo bado anakuwa chini yetu akiwa amevaa lile taji, tunahakikisha kwamba tunamsindikiza, tunaongea naye, tunakuja kufahamu familia yake, tukija kumsikia. Wakati mwingine hata watu waandishi mnatusaidia kwamba tumemwona sehemu amekaa, ile sehemu mtu fulani alikaa naye anaonekana sio mtu mzuri. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa naye karibu sana. Kingine cha mwisho ni kwamba huwa tunataka kuangalia career. Kwa hiyo nadhani kila mrembo tunajaribu kuhakikisha kwamba anafuata career yake na anaendelea na maisha nje ya urembo. Kama atapenda abaki kwenye urembo, kama hataki tunamsaidia pia aweze kujikita kwenye fani yake.
Kwa hiyo nilichojifunza hapa ni kwamba nyinyi akishakuwa mshindi akaondoka, mumwache kwamba ndo basi inatosha.
Hapana.
Mnakuwa mnamkumbatia, mnakuwa naye karibu. Ndio maana hata Lilian leo amepata nafasi ya kuwa mtu wa karibu kabisa kwenye kuandaa hii.
Kabisa.
Unadhani watu wengi wanakwama wapi? Sio tu kwenye urembo, Tanzania kuna changamoto hii. Mashindano mengi yakifanyika, mshindi akishafanikiwa kutangazwa, anaachwa tu, hakuna mtu ambaye anambaka, hakuna hata fedha mwisho wa siku akipewa, anashindwa kujua matumizi yake ayatumie kwa namna gani, baadaye anakuwa tena ni mtu ambaye ni fukara. Nini ambacho tunapaswa kufanya ili kuweza ku maintain hichi kitu na tuweze kufanikiwa kama ambavyo nyie mnafanikiwa?
Nadhani kitu cha kwanza na muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunamuona kila binti ambaye anashiriki kwenye fani ya urembo kama vile ni mdogo wako, kama vile ni rafiki yako, kumweka karibu. Kwa sababu kiukweli changamoto kwa msichana, yani binti katika jamii ya leo ni nyingi sana. Anapata changamoto akiwa shule, nje ya shule, anapata kwa hawa mababa ambao huwa mara nyingi huwa na mimi shangazi naenda kuwasuta kidogo, wakati mwingine hamna.
Leo sijawaona hapa na mashindano mengine unaona wamekaa pembeni. Leo umeona shangazi kwa hapa tena atasogea.
Hawezi kusogea maana na mimi nakuwa mkali.
Lakini ni muhimu pia, nadhani kingine labda niombe jamii kwamba urembo sio uhuni. Mara nyingi sana tulikuwa tunapata wakati mwingine changamoto na wazazi kidogo. Baada ya miaka hii wametuelewa kwamba sisi tunalea mabinti, hatuwaruhusu kuharibikiwa. Lakini bado kama jamii kuna watu ambao wakimsikia tu fulani ni miss wanachukulia kwamba yule ni muhuni. Kwa hiyo wakishamchukulia muhuni wanaanza kuongea naye tofauti. Naomba nisihi sana jamii, hawa mabinti tuwachukulie kama ni watoto wetu, kama ni dada zetu, kama ni wadogo zetu, na tuendelee kuwatunza.
Sawa sawa, bila shaka umesikia. Natamani hata unge basi kwa hamna namna ambavyo unaweza kuwa na handle Miss Universe na mashindano mengine ukawa unaingiza hata mkono wako kule.
Hapana, mara nyingi sana kwa bahati mbaya wanasema hii pia ni biashara. Unaweza ukawa unajaribu kumsaidia mwenzako biashara, biashara isipoenda vizuri atakwambia wewe ulinivurugia makusudi.
Kwa hiyo ndio maana unaacha tu.
Mimi naacha, lakini kwenye fani ambayo naifanya kwa mashindano yangu niko tayari, lakini pia niko tayari kuwasaidia, na kuna warembo ambao walipita kwenye mashindano hawakushika taji lolote, lakini nawasaidia kuendelea katika fani hasa hasa ya modeling. Katika kutafuta nafasi, kutafuta jinsi ya kuweza kumsaidia kwamba aonekane, na hiyo nadhani ni muhimu pia kwamba sio tu wale washindi, lakini hata wale wengine ambao wamepita kwenye mikono yetu tuendelea kuwalea.
Kabisa.